Kwenu.
Salama, hongereni kabisa kwa ushindi mzuri.
Asante, asante kabisa.
Kwanza unaitwa dada nani?
Mimi naitwa Dada Rahma.
Na hapa mama?
Mimi naitwa Dada Nuru au Mama XXL kutoka tawi la mpira Biriani Buza nyama choma.
Biriani.
Hongereni sana jamani.
Asante, asante.
Mmempiga Mtibwa Sugar ushindi wa goli 5-0. Kwanza mmeupokeaje?
Vibaya mno. Hii tumeipokea kwa furaha kubwa kutokana na nini?
Yaani furaha
Tumetoka kwenye maumivu makubwa ya kupigwa na nani? Na mzee wa lambalamba Azam. Aisee, ilitunyong'onyeza kiukweli, lakini leo imeturudisha kwenye hali, kwenye raha.
kwenye morali ya kutosha.
Yani tumepiga ile inaitwa 5G, yani ni mwendo wa 5G saizi, so 4G.
Kwa hiyo ametoka Mtibwa 5G na mwingine anakuja 5G.
Timu imetimia, timu imetimia.
Itategemea. Umeona? Tunashukuru, yani tuko katika viwango vile tulivyokuwa tunavihitaji. Kama performance pia ya wachezaji imerudi kwenye ubora wake kama wa mwanzo.
Lakini mtani wenu Dar es Salaam Young Africans wanajiita mabingwa wa kihistoria mara 28 wenyewe. Hawajafungwa mpaka sasa hivi, unbeaten ya 44.
Mimi huwa sipendi kusikiza, subiri.
Ya mchongo, ya mchongo.
Sipendi kuizungumzia sana unbeaten yao kwa sababu gani? Hata ya kimataifa pia wamepigwa na Ibenge. Kwa hiyo mimi sioni sema eti unbeaten, yeye asifungwe amekuwa nani? Yani inamaanisha wao usifungwe hata na timu yoyote ile. Mimi naona tu so unbeaten. Kwa vile hiyo 45 wanaisema wao tu. Si hatuoni kwa sababu hata ile goli kama la jana la mchongo. Kwa hiyo si hatuumii kwa sababu sisi tunafurahia ya kwetu ya leo.
Na ndio maana nje hawaendi kwa sababu magoli yao ya michongo.
Na nje hawaendi wakati tarehe 2 wanacheza na African, alafu ukimaliza hapo wanaenda tena Tunisia.
Hawaendi, hawaendi. Hakuna lolote, wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi.
Wanarudi kivipi?
Wanapigwa nje ndani wale.
Nani kakwambia?
Mimi ndo nakwambia.
Una uhakika?
Kabisa kabisa hawana, kwa sababu magoli yao yanategemea marefa.
Kwa hapa jirani.
Kule hamna marefa ya mchongo.
Lakini msimu uliopita wamechukua ndoo, lakini pia wamesema msimu huu wanalibeba tena ndoo hilo.
Ndio hivyo hivyo, hivyo hivyo magoli ya mchongo tu, lakini wakienda kiwalani ndio maana mbali hawafiki. Simba tunajitegemea wenyewe, ndio maana kule tunaenda kwa sababu marefa ndo wale wale.
Yaani umesikia? Nikwambie
Kwa hiyo mshaanza kukata tamaa na ubingwa msimu huu mapema namna hiyo.
Hatuwezi kukata tamaa.
wewe bado yani ligi umesikia?
5G zinaendelea, unakataje tamaa kwa mfano?
Kiukweli sisi hatukati tamaa. Mpira uliopigwa pale ni ule wa biriani umerudi. Yaani umerudi nyumbani. Hatuwezi kukata tamaa. Tunachosema sisi ni kufocus zaidi. Sisi tunaangalia mechi zetu za mbele. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo hiyo haitusumbui. Na nikwambia kitu kingine. Kukaa juu kileleni sio shida. Angalia magoli yetu yako mangapi. Sisi tumeshamzidi magoli mpaka dakika hii. Kwa hiyo tutakwenda, iko siku tu. Na Mwenyezi Mungu katusikia leo dua letu.
Leo ametuzidi pointi za mchongo.
Tukasema haijalishi. Sisi huwa hatupigagi moja. Tia hatuna kazi mbovu. Ni kuanzia 2, 3 na wewe utahesabu wewe tu. Ila sio moja la mchongo hapana.
Shukrani sana dada.
Na mimi nashukuru, kazi njema.